Tunaendelea kufahamisha na kupa habari na matukio mazima ambayo leo hii tuko katika msiba wa aliyekuwa msanii wa Bongo Flava Maunda Zorro. Tuko hapa Tuangoma nyumbani kwake, lakini tukaweza kuongea na watu ambao waliweza kuhudhuria msiba huu, na hapa nipo namuona msanii wa Bongo Flava Zeddy Anthony. Asalamu alaykum.
Salamu pia.
Salama.
Nashukuru.
Ndio. Zeddy Anthony, tumeona umehudhuria hapa, labda kwa kuzungumza labda familia au Maunda Zorro ukoje na hivi?
Namba moja ni msanii mwenzetu, lakini pia kaka yake ni yani mtu wangu wa karibu, lakini mbali na hivyo pia alikuwa ni rafiki pia wa wife, kwa hiyo tuna ukaribu mzuri yani.
Labda kwa kumzungumzia kidogo Maunda Zorro, unamzungumziaje?
Alikuwa ni kwa mfano katika mazingira ya tasnia ya hizi kazi zetu hizi, alikuwa ni mtu kidogo mwenye upekee katika mazingira ya kikazi, kwa sababu alikuwa ni msanii ambaye ana flavor fulani ya pekee yake, lakini pia hakuwahi kuwa na skendo. Hakuwahi kuwa na skendo aina yoyote. Kwa hiyo ni mtu ambaye alijiheshimu katika kipindi chote cha maisha yake mpaka umauti unamkuta design kama hizo.
Aha. Labda la mwisho uiambia nini familia nzima ya Maunda Zorro?
Msiba ni mzito, msiba ni mzito na ni mzito kwa sababu pia msiba wenyewe umekuwa ni wa ghafla sana. Kwa hiyo ni jambo fulani la yani sijui, lakini naamini kwa wafiwa wana wakati mgumu sana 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 kuweza kucontrol nafsi zao kuweza kutulia, lakini kitu ambacho kikubwa ninachoweza kukiongea au kuombea basi maximum wajitahidi kuwa na subira kwa kipindi hiki kigumu, kwa sababu hii ni safari ya kila mmoja, kwa hiyo hakuna namna.
Mpenzi mtazamaji wa Mbezi Online TV, kupitia kipindi cha Fahamu Zaidi, niko hapa Tuangoma kulipelekea msiba wa aliyekuwa msanii wa Bongo Flava Maunda Zorro, na nimekutana hapa na msanii wa Bongo Flava anaelekea kwa jina Dogo Sila. Dogo Sila, hujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba. Dogo Sila, tumekuona umehudhuria kwenye msiba huu. Wewe ni msanii wa Bongo Flava. Labda nadhani kwa umri wako unaweza usimzungumzie sana, lakini labda kwa tukio hili la msiba una lipi la kulizungumza?
Katika tukio hili mimi kwanza nimeumia sana nilivyozipata hizi taarifa, na jana nilimwonea huruma sana Bwana Zorro, lakini nampa pole pia na ndugu zake wote. Bwana ametoa na Bwana ametoa.
Haya, labda lipi la kuongea katika jamii nzima kuhusiana na msiba, una kipi cha kuwaambia, labda kuwakumbusha binadamu kwamba kuna safari ya mwisho, una lipi labda la kuambia
Watu? Nachoambia wazidi kutenda mambo mazuri, maana unachokifanya hapa duniani ndo malipo yako huko juu. Kwao nawaambia wajiandalie mambo mazuri. Ndiyo.
Haya, nadhani umeweza kumsikia Dogo Sila akikwambia anatoa ujumbe kwamba watu waandae mambo mema, kwa sababu hiyo mema watakayotenda hapa duniani ndio safari yao ya mwisho watakwenda kuyakuta. Tunaendelea kupata matukio mbalimbali kupitia msiba huu wa Maunda Zorro. Tupo Tuangoma, nikwambie tu asante. Peter Halo ukizungumza naye. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kaka Hespeta Halun, tupo hapa katika msiba wa Maunda huu Zorro. Labda kwa ufupi unaweza ukazungumziaje Maunda Zorro?
Msiba ni mzito, msiba ni msiba siku zote, kwa sababu ni msiba wa ghafla, kwa hiyo lazima uume, yani lazima uumize, kwa sababu ni jambo la ghafla. Ukichukulia kwamba marehemu wa kuugua amefariki kwa ajali, lakini kwa sisi wenye imani ya Kiislamu tunasema ndo mipango ya Mungu, maana ukizungumza sana utamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kila mmoja kufa ni faradhi. Hiyo ni safari ya yetu sote, lakini nategemea inavyokuja na jinsi vile utakavyopokea. Dada yetu ametangulia mbele ya haki, tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu amlaze pahali pema peponi, mbele yake nyuma yetu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sina la zaidi la kusema zaidi ya maumivu ambayo yametokana na huu msiba kwa kweli, kwa sababu ni jambo la ghafla. Ukiangalia ameacha familia, ameacha watoto, namna gani, yani kitu ambacho tunawaza kidunia hasa jinsi gani wale watoto watapokea, wanapokeaje ile hali ya huu msiba, yani wanapokeaje, kwa sababu ameacha watoto watatu. Je, mme wake atakuwa kwenye hali gani sasa hivi? Lakini ni jambo la kumwomba Mwenyezi Mungu na kuiombea familia nzima awape subira katika kipindi hichi kizito, kipindi hichi kigumu hasa cha msiba huu uliowafika ndugu zetu, familia ya mzee Zahir Ali Zorro, Rafiki yangu, ndugu yangu Banana Zorro, dada yetu ndo ametangulia mbele ya haki.
Labda kwa kuongezea, una lipi la kuiambia jamii nzima au kipi unaikumbusha jamii tuweze kujifunza kila siku maisha yetu yanavyoenda?
Kifo ni ibada. Kama hivyo dada yetu ametangulia mbele ya haki, tujifunze tu kufanya mazuri, yani tupendane, tufanye mazuri. Kama inatokea kupendana, tupendane hasa hasa hasa, tutendeane mema hasa, kwa sababu maisha hapa ya duniani tunapita, tuna ni muda mchache tu, tusijione kama fahari sana kupita mwenzio, tuwe wamoja. Kama hivi dada yetu leo ameficha uso, ni ibada tosha ya kujifunza kwamba sisi sote tutaelekea huko. Tumche Mwenyezi Mungu, tuachane na mambo ambayo ya kuchukiana, chuki za hapa na pale, tuwe wamoja, ushirikiano na vitu vingine. Hayo ndo ujumbe wangu sana sana kwa jamii. Lakini pia niseme tu kwamba Maunda ni Maunda, hawezi kuwa kuja mwingine zaidi ya Maunda. Maunda alikuwa msanii mwenzetu, ameacha kazi zake za sanaa, ameacha pengo lake, lakini ndo hivyo, Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Si tulimpenda, lakini Mola amerudi kwake, na hii safari isiyo shaka ni ya kwetu sote, na si siku moja tutarejea kwake pia.
Asante, tulikuwa tukiongea hapa na Expert Halo, umeweza kumsikia akiweza kuzungumza hapo maneno mawili matatu kuhusiana na msiba, na pia ametukumbusha nini cha kufanya au tujifunze kitu gani. Bado tunaendelea kupa matukio mbalimbali kupitia msiba huu. Tupo Tuangoma ambako mwili wa marehemu utakuwa hapa nyumbani kwake tukiuaga, baada ya hapo tutaelekea makaburini. Asante. Tuko hapa katika msiba huu wa Maunda Zorro, labda kwa kuweza kuzungumza kidogo, Maunda Zorro unaweza kumzungumziaje?
Kama rafiki, kama dada, lakini kama mmoja kati ya waimbaji wa kike bora kabisa kuwahi kutokea kwenye kiwanda cha muziki Tanzania.
Aha, tumeweza kuona kwamba msiba umetokea ni wa ghafla sana, ambako jamii nzima tunaomfahamu Maunda Zorro tumeweza kutustua kiujumla. Labda hiki ambacho tukio hili limetokea kupelekea umauti wake, una kipi labda cha kuzungumza au kuikumbusha jamii nzima ambayo inatuzunguka kuhusiana na kifo hiki?
Na mimi naamini kila kifo ni ibada. Kwa hiyo ni funzo kwa kila mmoja wetu, lakini pia ni kumbukumbu tu, tunakumbushwa kwamba tuishi katika njia ambayo inampendeza Mwenyezi Mungu na watu waliotuzunguka, kwa sababu hatujui siku wala saa.
Labda kwa kumalizia, familia nzima una lipi la kuambia kipindi hiki kigumu cha msiba huu?
Tuko nao pamoja katika huu msiba mzito, na Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, awape faraja, manake yeye ndio mfariji mkuu katika kipindi hichi ambacho anapitia wakati huu.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Labda ujitambulishe.
Mimi naitwa Abbott.
Jina lako lile sana.
Abbott.
Haya. Tuko hapa katika msiba wa Maunda Zorro, na kiujumla labda kuseme kwa familia nzima hii unaiambia nini kuhusiana na msiba huu?
Ni kutoa pole na tuendelee kumwombea dada yetu alale mahali pema peponi.
Labda na kwa kuongezea, tumeweza kuona msiba huu umetugusa wote kwa ujumla, lakini pia huyu ni mwanamuziki wa Bongo Flava ambaye aliweza kufanya vizuri. Labda kupitia hili una lipi la kuambia wasanii ambao wenzako ambao kwenye tasnia hii ambao wewe pia hupo, una lipi la kuwakumbusha au kuwaambia kuhusiana na msiba huu?
Tuishi kwa upendo, tufanye kazi kwa upendo na tushirikiane katika raha na shida, maana call yetu hatujui ni lini na inakuwa ghafla kama hivi ilivyotokea kwa dada yetu. Kwa hiyo tuishi kwa upendo.
Asante sana. Asalamu alaykum.
Alaikum salaam.
Eileen Paul, tumekuona umekuja kwenye msiba, labda ukizungumzia Maunda Zorro na familia, labda ukoje nayo vipi?
Ni msanii kama wasanii wengine, na linapotokea jambo kama hili, kama ni mwanasanaa basi ni mwanafamilia. Kama unavyojua, tuangalie kama ni Bongo Movie au ni Bongo Flava, ni wote tuko katika tasnia.
Na tumeweza kuona msiba huu umewashtua watu wengi kwa sababu ni kitu cha ghafla, japokuwa mauti ni kila binadamu ataonja mauti. Labda kupitia hii msiba huu ulivyotokea, una lipi labda la kuwakumbusha jamii nzima na pamoja sisi sote, una lipi la kuzungumza?
Siwezi nikasema nina kitu cha kuwakumbusha watu, ila nafikiri huu msiba umemkumbusha kila mtu kwamba kuna siku zetu zinahesabika duniani kama binadamu. Kwa hivyo muda wowote, wakati wowote, yoyote anaweza akaenda bila kuangalia umri wala chochote. Kama unavyoona Maunda alikuwa ni mdogo bado, lakini ndio hivyo amemwacha mzazi wake, ametangulia yeye. Kwa hivyo Mungu, ikifika zamu yako inaenda, tujitayarishe kila muda.
Labda la mwisho, una lipi la kuiambia familia nzima ya Maunda Zorro?
Mungu awatie nguvu.
Katika kipindi hichi kigumu, kwa sababu kwa watoto wamepoteza wazazi, wamepoteza mzazi katika umri mdogo sana. Baba amepoteza mtoto wa kike, binti, na kaka amepoteza dada na vitu kama hivyo, mume amepoteza. Kwa hivyo ni kiungo kikubwa kilichoondoka. Kwa hiyo ninawatia tu moyo na sina la zaidi zaidi ya kuwaombea Mungu azidi kuwa pamoja nao.
Naam, labda una neno gani la kuiambia, neno kuu la kuambia jamii nzima au kutukumbusha sote kwa ujumla?
Mungu yupo na kifo kipo.
Asante. Tumeweza kuzungumza hapa na dada Aileen Paul, umeweza kumsikia akizungumza na akitoa neno lake akisema Mungu yupo na kifo kipo. Tunaendelea kutoa habari na matukio mbalimbali kupelekea msiba huu wa Maunda Zorro, na hapa tupo Tuangoma nyumbani kwake marehemu tukiweza kuienzi safari yake hii ya mwisho. Asante. Mtazamaji wa Mbezi Online TV, kupitia kipindi cha Fahamu Zaidi, bado tupo hapa Tuangoma kwenye nyumba ya marehemu Maunda Zorro tukiweza kuzungumza na watu mbalimbali ambao wamehudhuria msiba huu. Na hapa nimekutana na kaka Afande Sele, naye ameweza kuhudhuria msiba huu. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Afande Sele, wewe ni mwanamuziki. Nikizungumzia mwanamuziki nazungumzia mwanamuziki mkongwe wa kwenye tasnia hii ya muziki huu wa Bongo Flava. Na leo hii kupelekea msiba huu hasa, hii hali umeichukuliaje au imekugusa vipi msiba huu au unamzungumziaje Maunda Zorro?
Iko ndani, mngiingia tu.
Ninasema tu kama wanadamu wengine kwamba msiba wowote unatafakarisha, kwa sababu tunasema kuishi ni sunna, kufa ni faradhi. Kwa hiyo unapoona msiba iwe wa mtu babake au ndugu, na ndio maana tunaambiwa hata ukiona watu wanabeba maiti mkasaidie, kwa sababu ni njia ambayo na wewe utapitia. Kwa hilo nimelitafakari sana kama ni njia ya wanadamu wote, lakini kwa msiba kama wa Maunda nimeutafakari mbele zaidi, kwa sababu yeye nje ya kuwa msanii mzuri mkubwa, lakini ni sehemu ya familia yangu upande wa kike na kiumeni, kwa maana mume wake Bibi Mbogo Maginga ni kama mdogo wangu mimi, na yeye mwenyewe familia yake mzee Zorro ni kama baba yangu. Siku zote tumeishi tukiwa tunaitana hivyo, na hata yeye akiwa yuko hai na marehemu mama Mpango Maginga akiwa hai alikuwa akija Morogoro na anasema Tunda nenda kwa shangazi yako, kwa sababu anafananisha Tunda na Maunda, kama ambavyo watu wengi huwa wanafananisha Banana na Afande Sele. Baba yake na Sele mara nyingi wanasema wewe Afande Sele, wewe Banana, wewe nani, wanawafananisha. Kwa hiyo ni familia yangu. Kwa sababu hiyo nafahamu undani wa maisha ya Maunda kwa eneo kubwa sana, yeye na familia yake. Kwa tafakuri yangu pia ilibeba kwenye kile ambacho kinabakia baada ya Maunda kutimiza mwendo wake, kumaliza mwendo wake salama, kwa sababu kamaliza mwendo, kafanya ibada takatifu ambacho ni kifo. Kwa baada ya hapo nikafikiria watoto waliowaacha, nikafikiria mumewe, namna ambavyo walikuwa wanaishi yeye kama yeye na mumewe, lakini kama watoto walikuwa bado ni wadogo sana. Kwa kwangu mimi nafikiri ni tafakuri ambayo bado ninayo kama mwana familia kwa upande mmoja, ila kama mwanajamii pia na kama msanii mwenzake.
Tumeweza kuona katika jamii, tukiachana na muziki, wasanii wa Bongo Flava au jamii kiujumla, kuna ile hali ya kugombana, kutokusalimiana na kuwekeana visasi. Labda hili pia unaweza ukaongea nini, kwa sababu kuna binadamu, kuna mwisho wa safari yetu. Hili unaweza ukalizungumziaje kwa binadamu wote ambao unakuta mtu anamwekea kisasi mwenzie mpaka anasema mimi mpaka akifa siwezi kuzungumza naye. Una lipi la kulizungumzia hili?
Hilo ni jambo baya, na ndio maana hata kwenye maandiko tunaambiwa kwamba visasi, malipizi na chuki vinakaa kwenye kifua cha mtu mjinga au mtu mpumbavu. Mtu mwerevu hawezi kufuga kitu kama hicho, kwa sababu kwanza kinaanza kukuumiza wewe unayekifuga kabla ya yule ambaye unamfikiria. Kwa natamani kuona kila mmoja akitambua kwamba mwendo wetu katika maisha ya dunia ni mfupi sana. Tumejitahidi sana, ni miaka 80 ambayo hatujapangiwa, lakini miaka 100 huwezi kufika. Unaweza kuona kiasi gani maisha ya mwanadamu yalivyokuwa ni bure, ni ubatili na yasiokuwa na maana, kwa sababu wakati mwingine tunapoteza watu wema kabisa kabisa, huku waovu wakiendelea kuishi. Kwa hiyo katika hali kama hiyo unaweza kuona kwamba ni namna gani unahitaji kuwa na upendo, kwa sababu upendo ndio nguzo kuu ya hata dini zote. Kama utakosa upendo, basi wewe sio sehemu ya binadamu wa kawaida, wewe ni kama beast, kama mnyama hayawani. Kwa hiyo natamani kuona watu wakiishi kwa namna hiyo, hata nje ya sanaa, sio lazima wasanii, lakini wasanii ni vyema wakitanguliza wao kuwa na upendo, sababu wao ni kioo cha jamii. Wanapoishi wao kwa upendo, kuelewana, kushirikiana, kukubaliana kwa jambo ambalo ni baya, ni zuri, kwani kuwekana sawa, kukubali madhaifu, kwa sababu tukubali tukatae, sisi ni wanadamu, sio malaika. Kwa hiyo hakuna aliyokamilika kati yetu, hakuna mtimilifu. Kwa hiyo makosa yapo, akili makosa, akiwa na wenzake wengi wanaona kama amekosea, inakuwa sawa, lakini visasi na malipizi huwa havijengi, vinazidisha shida. Ni moto hauzimwi kwa moto mwingine, moto unazimwa kwa maji. Hiyo ni kawaida. Kwa hiyo maneno mbofu mbofu kwamba moto ni moto, sio kweli. Yeah.
Labda kwa neno la mwisho, wewe ni mwanafamilia, lakini hasa kwa kupelekea rambirambi hizi na familia yote kwa ujumla, una lipi la kulizungumzia?
Familia, nataka tu niwaambie kwamba leo tuko na watu wengi, tumetupa moyo kwamba marehemu alikuwa ni mtu wa maana gani, lakini familia lazima tujue kwamba marehemu aliacha watoto na maisha lazima yaendelee baada ya yeye kutokuwepo, kwa sababu mwisho wa siku na sisi pia tutakuwepo. Kwa hiyo naiambia tu familia, hasa mdogo wangu Bimji, kwamba sisi wanafamilia wote tuko pamoja naye kwa nyakati zote, kidogo kikubwa ni chetu. Lakini upande pia wa mzee Zorro, kwamba mzee asijione mpweke, kwa sababu naamini Maunda alikuwa naye karibu karibu kuliko watu wengi wanavyofikiria. Yaani mwanaye ambaye alikuwa ni kila kitu kwa mzee Zorro kusema kweli. Kwa hiyo namwambia tu mzee kwamba ni binti yake ametangulia, lakini watoto wake wengine bado tupo. Sio mimi, wasanii wote ni watoto wake, kwa sababu tumejifunza mengi kupitia kwake. Kwa hiyo nawahusia wasanii pia tukumbuke tumeachiwa mzee.
Mpenzi mtazamaji wa Mbezi Online TV, kupitia kipindi cha Fahamu Zaidi, bado tupo Tuangoma kwenye nyumba ya marehemu Maunda Zorro, tukiweza leo kuaga mwili wake na kuupumzisha. Lakini tuko hapa tukiweza kuzungumza na wasanii, familia na watu mbalimbali kupelekea msiba huu. Na hapa nimekutana na kaka Dude. Huyu ni msanii wa Bongo Movie. Asalamu alaikum kaka.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Alhamdulillah.
Ndio.
Kaka Dude, tumekuona leo upo kwenye hapa msibani hapa wa marehemu Maunda Zorro. Labda kiufupi unaweza kumzungumziaje marehemu Maunda Zorro kwa hivi sasa?
Ya, wote sisi ni wasanii. Ya, Maunda ni msanii ambaye anatoka katika familia ya wasanii. Tuseme kwamba baba yake mwanamuziki, hata ndugu zake ni wanamuziki, ikiwepo Banana. Tunamfahamu Maunda kwa sababu Maunda alikuwa na talent toka miaka ya 2000 na tumeanza kumsikia na nyimbo zake nyingi nzuri, zilikuwa nyimbo za mapenzi, lakini ni mmoja wa wasanii wa mwanzo ambao walikuwa wameasisi Bongo Flava, kwa maana aliwakuta baadhi ya wasanii, lakini wale wadada wa mwanzo kabisa walioingia kwenye Bongo Flava alikuwepo Maunda Zorro. Kwa hiyo ni mmoja wa wasanii wakubwa na tumepoteza mmoja wa watu muhimu sana katika tasnia. Yeah.
Tumeona msiba huu umeweza kuwashtua watu wengi kwa sababu ni kitu cha ghafla, japokuwa umauti ni kila mwanadamu ataonja umauti. Labda kupitia msiba huu na hii tukio ambalo ameweza kulipata kupelekea umauti wake, unalipi labda la kukumbusha jamii ama watu wanaokutazama na tasnia nzima ya Bongo Movie?
Yeah, kuhusu msiba huu, kwanza kila mtu ameandikiwa siku ya kufa. Hata mimi sijui nitakufaje, kwa maana kwamba matatizo, ajali na vitu vya maradhi yanatokea. Mimi mmoja wapo ambao nimetoka kwenye misukosuko ya ajali muda sio mrefu, nimepata ajali mbaya, ajali mbaya, nimepata ajali mpaka mimi mwenzangu amefariki, mimi nikapona, tukiwa wawili. Kwa hiyo hizi ajali zipo, lakini tuzingatie tu usalama barabarani na hivyo. Lakini kikubwa zaidi tumuombee dada yetu, kwa sababu hata angefanya nini ilikuwa ni siku yake hiyo, tarehe hiyo, siku hiyo ndio ilikuwa imepangiwa na Mwenyezi Mungu, ni siku yake ya kuondoka duniani. Kwa hiyo tumsifu tu Mungu kwa hili alilolifanya, lakini hatuwezi kulalamika wala kusikitika sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio alimuumba Maunda Zorro na Mwenyezi Mungu kachukua kiumbe chake leo. Kwa hiyo wanasema tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Labda la mwisho unalipi la kuiambia familia nzima ya Maunda Zorro?
Wako katika wakati mgumu, lakini tunawaombea sana wawe na ustahamilivu kwa kipindi hiki kigumu walichonacho, kwa maana kwamba msiba ni wa ghafla. Bora mtu ambaye anayeumwa unaweza kusema da alikuwa anaumwa muda mrefu, lakini ghafla mpendwa wenu ametoka kwenda sehemu, tena alienda kuzika, ametoka kwenda kumzika mwenzie rafiki yake, amerudi, ndio hivyo, naye umauti umemkuta njiani. Kwa hiyo hatujui lini, saa wala siku. Kwa hiyo tuwe watu wa kumwomba Mungu sana sana sana, kwa sababu wakati wote tuko safarini. Asante.
Asante mpenzi mtazamaji wa Mbezi Online TV, bado tunaendelea kukupa matukio mbalimbali kupelekea msiba huu wa msanii wa Bongo Flava Maunda Zorro. Na hapa tupo Tuangoma nyumbani kwake ambako tunaendelea kuaga. Tukimaliza hapo tunaelekea malaloni kwenda kupumzisha mwili huu. Asante.
Kutoka BASATA. Wakati huo huo, umoja wa wanamuziki wale wakongwe wajiandae. Karibu salamu kutoka BASATA, na ningeomba tusimamie upande huu ili tuweze kupata picha vizuri. Karibu.
Ndugu wanafamilia, majirani, waombolezaji wote, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe.
Mimi kwa niaba ya Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, lakini pia kwa niaba ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, napenda kutoa pole nyingi sana kwa wafiwa, sababu msiba huu ni mzito, na marehemu Maunda Zorro kama tunavyofahamu ni msanii ambaye amefanya kazi kubwa kwa kipindi kirefu kidogo, na amekuwa na mchango mkubwa kama alivyotangulia kusema mchungaji na waombolezaji wengine. Kupitia nafasi yake amehamasisha na kutengeneza kizazi ambacho leo hii wangependa waendelee kuwa naye, lakini ndio hivyo, Mwenyezi Mungu kampenda zaidi. Kikubwa ni kwamba kama msanii na wasanii wengine, basi tunawaasa kwa umoja wetu tujifunze kwa yale mazuri ambayo alionyesha kipindi cha uhai wake, ikiwa ni pamoja na kutengeneza upendo. Mkusanyiko huu unaonyesha namna gani Maunda Zorro alikuwa na ushirikiano mzuri na wasanii wote hapa. Kuna wanamuziki, kuna waigizaji na makundi mbalimbali ya sanaa. Hii yote ni namna gani aliishi vizuri katika jamii. Kwa hiyo tunatoa pole na tuwaase sisi tunaobaki, kama alivyoongea mchungaji, tujiandae kwa sababu siku moja tutakutana huko mbinguni. Lakini pia hata katika kazi zetu tunajua alikuwa ni msanii, ana haki zake, kazi zake tutaendelea kuzikumbuka, tutaendelea kuziona, tutaendelea kuzishuhudia. Kwa hiyo wasanii tujiandae hata katika kazi, kujisajili kwenye vikundi, kwenye COSOTA, ili hata unapoondoka kumbukumbu zako ziendelee kubaki. Asanteni sana, poleni sana.
Asante. Asante. Sasa tupate salamu kutoka Umoja wa Wanamuziki wa Kongwe, Ma Legends, mwakilishi wao kama yupo, na ningeomba michango yenu yote na rambirambi zote, kama una bahasha itapokelewa na kaka wa marehemu Banana Zorro. Karibuni.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya kampuni ya The B Band Miziki ya Miziki natoa pole sana. Mimi naitwa Ismail, ni mwanamuziki mmojawapo wa The B Band. Tunatoa pole sana kwa familia, tunatoa pole sana kwa watoto wa marehemu, tunatoa pole sana kwa shemeji yetu hapa, tunatoa pole sana kwa baba yetu Zahir Ali Zorro, tunatoa pole nyingi sana kwa bosi wetu Banana Zahir Ali Zorro. Kwa hiyo tunashukuru sana sana kwa kujumuika leo hapa. Hatuna mengi ya kuongea, tunaomba Mwenyezi Mungu ampokee na malaika wema wamlinde. Asante sana.
Asante familia ya The B Band. Tupate salamu kutoka kikundi cha Women Group kutoka Block 15, Block 11, Block 11 Women Group. Tayari ambako marehemu alisoma Vosa Secondary ajiandae. Karibu.
Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya Women Group Block 11 na wamama wa Masaki Tuangoma, tunapenda kutoa salamu kwa rambirambi kwa shemeji yetu. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Mungu amlaze mahali pema peponi rafiki yetu kipenzi Maunda, apumzike kwa amani.
Asante. Asante Women Group kutoka Block 11. Karibu mkurugenzi Vosa Secondary.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji Mgarula, ni mkurugenzi wa shule ya Vosa aliposoma marehemu Maunda. Tumeumizwa sana na msiba huu, tumeguswa.
Kwetu sisi hakuwa tu mwanafunzi wetu aliyepita pale, she was a sister and a friend. Na napenda kutoa salamu za rambirambi kwa rafiki yangu Baraka, pole sana, familia yake mzee, pole sana. Mungu awafariji sana.
Asante. Basi tupate sasa salamu kwa kumalizia kutoka kwa marais wa shirikisho la sanaa, mwakilishi marais shirikisho la sanaa. Karibu.
Bwana asifiwe sana. Naitwa Cynthia Henjewele, ni rais wa Shirikisho la Sanaa za Maonyesho Tanzania. Kwa niaba ya marais wenzangu wa mashirikisho ya sanaa, sanaa za filamu, ufundi na muziki, tunajiunga pia pamoja na familia katika kuwapa pole sana. Tunaomba tusikilize neno la wachungaji waliotuambia, hatujui siku wala saa. Helen Maunnda jana, amini juzi, alitoka kumsindikiza rafiki yake mpenzi, baada ya muda mchache naye akatwaliwa. Haya maneno pia waliongea wachungaji. Kwa hiyo tujitathmini, siku wala saa. Asante.
Asante sana mwakilishi kutoka shirikisho la marais. Tunashukuru watu wote. Tulitoa nafasi kwa ajili ya kujiandikisha, basi tutoe nafasi ya upendeleo, tunalizingatia hilo. Asante. Basi kwa wakati huu tutoe nafasi ya kipekee kwa viongozi wetu wa serikali, lakini pia kama tutapata salamu kutoka kwa viongozi wetu, nafikiri hilo limezingatiwa. Basi tungependa tupate salamu kutoka kwa viongozi wetu wa serikali ya mtaa hapa ambako marehemu alikuwa akiishi. Karibu viongozi wa serikali ya mtaa. Nafikiri tunaendelea kusisitiza sana ndugu zetu kwamba hatutaruhusu kupiga picha, na familia imekuja inasisitiza tena na tena, na angalizo wanalolitoa sasa ni kwamba hizi kamera watu wana zoom. Sasa sioni haja ya kuambia muzime kamera.
Wazime. Wazime.
Asante. Familia inaomba kamera zetu hebu zizimwe kwa muda tunapoaga. Tuheshimu. Karibuni wasanii, tunapita mkono huu wa huku, karibuni, nafikiri mnaniona. Karibuni kwa ajili ya kuaga wale ambao twende twende.
Kuongezea kidogo, tumeweza kuona wasanii wengi wa Bongo Movie wengi wameishi kwa makundi, tumeona kwamba wanakorofishana hivi na hivi na mambo mengi. Labda hiki kupitia huu msiba, ama una lipi la kuambia wasanii wenzio au jamii kiujumla?
Ndio maana nasisitiza kikubwa ni upendo. Hata hayo makundi au nini vyote havisaidii. Tukipendana tutakuwa kitu kimoja, hata ikitokea tatizo wote tutashirikiana. Yeah.
Mimi alichokuwa ananiambia kila siku ni kuhusiana na mambo ya mtoto wangu, kwa sababu yeye alimlea, alimbeba Paula alipokuwa mdogo. Kwa hiyo alivyokuwa akinicheki kuhusu mtoto wangu, ndio hicho tu nilikuwa naona upendo wake ulikuwa mkubwa sana. Kwa hiyo akiona mtoto anatukanwa anafanya nini, lazima atanifuata DM.
Samani pia umepita maeneo ya Kinondoni labda pengine hivi karibuni kwa ajili ya Manyanya pale?
Kinondoni? Kwa nini?
Ni mataa pale labda pengine umepita umeona
Unarudi kule kule nilipokatalia. Unarudi
Mtazamaji wa Mbezi Online TV, kama nilivyoweza kukwambia, tupo katika msiba wa aliyekuwa msanii wa Bongo Flava Maunda Zorro, na hapa tulimuona hivi Kajala akiweza kuhudhuria msiba huu, na pia tuliweza kuzungumza naye na umeweza kumsikia maneno mawili matatu ambayo ameweza kuzungumza. Hivi sasa ndo tunatoka hapa nyumbani kwa marehemu Maunda Zorro, tunaelekea kwenye makaburi ambako mwili wake utaenda kupumzishwa siku hii ya leo. Tuendelee kupata habari mbalimbali.
Ashaisema niongee.
Mambo mnyamwezi. Na leo ulipiga kipindi hiki. Na umeka hapo hapo sawa.